Mama toto, sikiliza. Maisha shabadilika sasa hivi. Tumelala na njaa kwa ajili ya uzembe.
Sana tu.
Uzembe wako lakini sio wangu.
Ah, hiyo ilikuwa mipango ya wote mume wangu.
Sasa plani A ishafeli.
Tunafanyaje sasa?
Tunakuja na plani B. Sawa?
Sawa.
Utakaa chile pale.
Au sio?
Mimi nitakaa chini hapa.
Unyama fresh.
Umenielewa? Sasa ichechene fanya hivyo namaanisha.
Haina noma.
Haya. Na usikae kama zindiko, chati chati.
Mimi ndo namaliza hapa.
Ah. Mambo.
Poa, niambie.
Fresh, umependeza.
Au sio?
Yaani mtoto umeng'aa kalia. Saa nini umesuka? Vipi, kuna mtu unamsubiri nini?
Hakuna mtu namsubiri hapa, namaliza mambo yangu hapa.
Ih. Una mambo mengi.
Mambo mengi kweli kweli yani.
Sasa mimi naitwa Gaga, au sio?
Au sio?
Naitwa Gaga nini niko yaani mtaa ukiulizia Gaga umenipata mimi niko kama una namba nipe.
Nataka namba eh? Subiri kama dakika 5 nakupa namba. Nataka namba mwanangu?
Au sio?
Oya, achia.
Tulia hivyo, tulia hivyo. Mama toto fanya hivyo.
Leta simu. Leta simu.
Tulia hivyo hivyo.
Toa foni hiyo. Toa foni hiyo.
Tulia hivyo hivyo.
Acha foni.
Tulia hivyo. Hakuna kumbakiza.
Hamna mifuko, hamna mifuko.
Fanya faster mama toto.
Vua koti hilo, vua koti hilo, achia koti hilo. Koti la mifuko linachelewesha hili.
Afu hilo tambo limeondoka. Shika vizuri tambo. Shika vizuri tambo. Haya mama toto.
Vua koti hilo, vua koti hilo.
Tulia.
Vua koti hilo.
Tulia. Haya mama toto basi.
Ah, vua koti.
Tulia. Tulia.
Wewe mpoteze, usimwache huyo, mpoteze huyo.
Tulia. Tulia.
Basi brother.
Ataharibu huyo.
Wewe nini? Tulia, angalia kule. Angalia huko, kaa chini. Kaa chini, angalia kule, angalia kule.
Tulia chini.
Angalia huko nyuma.
Kwanza hamna nyingine huko.
Wewe tulia. Haya sefa, tangulia. Tangulia.
Wankimbie.
Mpaka mida hii hamna hata ng'ombe mmoja kapita hapa. Alafu tumbo ndo lishakaza mida, ehe, unyama si ndio. Dada.
Hey.
Samahani mara moja nakuomba. Samahani bwana, kukatiza na kuchelewesha safari yako. Asa mimi nilikuwa na shida moja. Kuna jamaa mmoja anaitwa Jamali, ndo nilikuwa nakwenda kwake sasa hivi. Sasa nilipofika maeneo haya kidogo yamenichanganya. Yaani shida yangu ni bipu tu.
Au mbipwe.
Ni mbipu, najua yule yupo fast kupiga, atanipigia muda sio mrefu.
Ah, sawa, haina shida. Ngoja nitoe loki basi nipigie.
Da, una roho nzuri sana mdogo wangu, uwe na moyo huo huo yani. Huwa achelewe, yupo fast sana mambo yake.
Haya, sawa, mpigie.
Oya Jamali, uko wapi? Mimi nimefika mitaa nyumbani lakini sasa nimeshachanganyikiwa kidogo maana sielewelewi mazingira. Nipo hapa utanikuta nimetulia.
Wewe binti umefuata nini maeneo haya?
Subiri simu yangu kwa sister hapa.
Eti?
Ah, mwanangu mwenyewe.
Nasubiri simu yangu. Ah, sister vipi, mbona simu yangu nampa huyu?
Mali hiyo babu. Wewe una simu tena hapo? Mjini hapo wewe mtoto wa kike, mali shakuwa kwangu hiyo.
Blaza, naomba simu yangu. Mimi mwazima simu yangu, naomba simu yangu.
Sikiliza.
Oya, amsha.
Nisikilize, sepa.
Ah, sister, naomba mimi simu yangu.
Amsha, amsha, mali shakuwa kwako tena.
Nitakupa banzi nakwambia.
Amsha au mpaka tupige mibanja.
Pita. Sogea.
Tembea mbele.
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Wewe vipi mtoto wa kike unatembea kiboya boya wewe?
Una lolote?
Mjini hapa.
Oya wewe. Sikiliza.
Inakuwaje sasa?
Sio nakuaje? Pasha kwa mbwaya, usopa kukaa.
Tuamshe.
Kwani wewe uwaone watu kwa au unaleta masiara?
Da, mwanangu jau. Yaani jau.
Jau. Jau vipi? Unageuzia hata mgongo anathaminisha.
Mwanangu.
Sawa?
Hamna noma mwanangu.
Haya fanya hivyo.
Dogo mambo vipi?
Da, fresh hapo wenyewe dadake.
Unyama au sio?
Ile ile.
Bwana nilikuwa na shida moja tu mdogo wangu.
Eh.
Yaani hichi kimeo nimeingiza vocha lakini nimeingiza ovyo, nakuja kufika hapa na cheki na kuta hamna issue.
Ndio.
Alafu vocha nishaitupa sasa.
Da.
Ehe, alafu nilikuwa naelekea kati hapo.
Eh.
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Musa, mazingira amenipoteza. Kwa mimi kama ulikuwa na simu, yani msaada wangu huo tu dogo.
Da, mimi hapo wenyewe sina dakika za kupiga. Simu yangu mimi na meseji tu.
Hapo hapo patamu. Hizo message mimi zinanifaa.
Ah, najua kusoma eh.
Zinanitosha, zinanitosha fresh. Yaani namcheki tu afu anaenda hewani, achukui dakika nyingi.
Da, baridi hapo wenyewe. Sema kucha zako ndefu ndefu utamaliza batani zangu.
Sio kucha zangu ndefu, tunaona mimi wewe mwenyewe mjanja vile vile, bichi kali nini?
Eh, vipi? Fresh.
Bisha vipi?
Fresh. Mimi napita zangu tu hapa.
Alafu nakuona upo na mke wangu nakuaje?
Oe.
Huyu mimi kaniomba simu hapa, message atume, anamtumia Musa. Mimi dada, hii dada yangu saa ngapi?
Dogo ulikuwa unitongozi mimi hapa wewe? Wewe si umeniamsha mimi hapa, nilikuwa nimekaa.
Oya wewe. Unaongea na mimi huku.
Eh.
Toa ulicho nacho.
Chaua vingine kama vipi unaniangalia vipi kiuluma wewe?
Toa ulicho nacho.
Chomoa.
Bali nyingine hiyo hapo mwanangu.
Bado wewe toa toa nacho, toa nacho.
Chomoa, chomoa, chomoa.
Toa nacho nakwambia.
Chomoa.
Nakuzingua ujue.
Hii funguo ya nini? Gari umepaki wapi? Ya gari au pikipiki? Eh bwana, hebu huyu ana nguo nyingine ndani huyu.
Sasa sikiliza. Ngoja.
Sina.
Acha ubwege mjini hapa.
Sikiliza.
Ala, hamna mifuko nyuma.
Sangale nyuma. Pumbavu wa mwisho.
Jao au? Wa mwisho.
Wa mwisho ende wapi?
Kwa tunastay hapa.
Wewe panya umkimbie panya mdogo kama Jao liko wapi?
Jao hilo mwanangu, jao.
Jao liko wapi?
Unyama baridi.
Hiki kipanya ukikimbie hiki.
Baridi hamna noma.
Pigilia mali hizi kwanza.
Kwa tunafanyaje afu mpaka sasa hivi mwanangu ng'ombe watatu.
Keti chini hapa tunamaliza biashara leo hii. Hakuna kusema sijui kinakuwa hapa kinaenda kilirudi kilirudi. Afu unashaanza kutaga.
Piga hesabu basi, ushaanza kutaga vipi?
Biashara usiku.
Uchelewe wewe kuchomoa unaweka pembeni.
Sasa wewe na mimi nataka twende sawa?
Basi fresh unyama.
Au nataka tuzinguane sasa hivi?
Ah, fresh hamna noma, nimekuelewa.
Usinipande kichwani.
Hamna noma.
Mimi naketi hapa.
Oya mwanangu.
Oya.
Nasikia kama kuna harufu ya samaki wawili wananukia.
Ah.
Kama vipi sogea unisaidie mwanangu.
Ah, ndio napenda mimi.
Sogea mwanangu maana da.
Kwani wewe hujawaambia kama mimi nishamdunda Tyson?
Mimi nimewaambia baba amesema hawajali, wameniambia hata nikupeleke wewe mwenyewe waeleze kitu. Wamechukua simu na 2000.
Wanavuta sigara hadharani.
Alafu yule mwanamke ndo anaanzisha yule.
Hivi hujawaambia kama mimi nishamdunda sana Angela Mau?
Mimi nimewaambia yote lakini wamesema wewe mwenyewe waeleze kitu, wewe wanakuwa na mandonga. Wanakuwa na mtu kazi wewe mwenyewe tu.
Wewe ndo hao kwani?
Ndo hao mwanaume kanipiga bonge ya kofi kifuani na hapa kanumiza.
Wenyewe hao ndo wamekuletea shida wewe?
Huyu tena huyu. Na wewe umechukua ile Nokia ulonunulia na 2000.
Mwanamke naye vipi huyo?
Huyo ndo kanisimamisha huyu mme kaja bana ananiambia tu unamtongoza mke wangu, mimi nitamtongoza yule mama Tsunami.
Alafu kutokana na hali halisi anaonekana huyu ni shida. Sasa ngoja ngoja kwanza niwaulize kidogo kama kuna hela yako amekuchukulia au na simu yako, huenda wakana roho ya imani ukarudishia.
Baba wewe piga piga tu.
Usipige, usirushe mabomu ovyo ovyo, angalia wanakuja kama eneo gani. Wewe nipige tu bila kujua problem iko hivi. Eti baba mweupe na mama mweusi. Eti mmemchukulia mdogo wenu simu eti na hela kidogo.
Wewe kubwa jinga sina kuita.
Umeambiwa kubwa jinga, wewe ndio kubwa jinga. Kwani mimi?
Sasa baba mimi ndo kwanza miaka 16, wewe 35.
Sikiliza. Hebu kaniletee yule mzee.
Ah, wewe.
Analeta ubisha usi?
Kwa mlete ile kubwa jinga usikie au na nikuchanjia.
Huyu.
Oya, mzee si usikie.
Namuita huyu huyu huyu.
Wewe unaitwa mzee wewe.
Si huyu.
Wewe amsha basi.
Baba.
Wewe siku hizi ushaanza kuota mapembe, si ndio hivyo?
Huyu mrembo huyu anafaa kuolewa. Yuko vizuri huyu mrembo mama na roho ya huruma. Mshina kula vipi? Mwanangu sina nyama, akasema kidogo kuna kahela mmekachukua. Alafu na kasimu kake kama vipi basi mumuone huruma, hali mbaya. Ndio kaniambia baba twende. Kutoka wewe mtu mzima una hekima na busara, wewe ndio kakuelewa. Ndio hilo tu babangu. Wala sina mambo mengi.
Sasa nikwambia kitu mzee wangu. Nisikilize kwa makini. Nataka utii amri bila shuruti. Tii amri bila kushurutiwa.
Wewe mbona nigombanisha wewe ni wapigaji, mimi naanza kuwapiga wana hawa watu wema hawa. Alafu wewe.
Wewe unaongea na mimi huko.
Una mama mnasemaje?
Oya.
Umeshindwa kumsikiliza na kushughulikia mimi?
Kuhusu nini?
Mimi naenda nyumbani utanikuta bwana.
Njoo nigombeleze, nataka kushughulikiwa hapa. Wewe wewe wewe.
Mkamate.